Taswira ya majonzi imetawala nyumbani kwa mmoja kati ya vijana wawili walioangamia kwenye vurumai iliyotokea Jumapili katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a. Jamaa ya Peter Mbothu wakiwa na mawazo na maswali chungu nzima kutokana na uchungu wa kumpoteza Mbothu.
Toka saa hii tunaongea naye, sina brother mwingine, na unaona wazazi wangu saa hizi ni wazee, sigojei mwingine. Sasa ni huyo tulikuwa nategemea.
Kilomita 2 kutoka nyumbani kwa Peter, hali ni sawa na hiyo nyumbani kwake Christopher Kariuki aliyeuawa vilevile kwenye ghasia iliyotokea Kenol. Amemwacha mkewe na mtoto mchanga walio kwenye hali ya sintofahamu, wasijue la kufanya kutokana na kumpoteza Kariuki.
Tulipigiwa simu na hospitali tukaambiwa Christopher amepelekwa huko hosi akiwa in a critical condition, alikuwa ameumia sana sana. Tukaambiwa tuende ndio tupige signature apelekwe Kenyatta Theatre.
Christopher Kariuki mwenye umri wa miaka 21 na Peter Mbothu wa miaka 15 walikumbana na mauti kwenye fujo za vikundi viwili vinavyotofautiana kisiasa.
Siasa itatuua, tunaacha familia zetu na kilio, watoto wetu tunawaacha, na sio tumetumiwa na mtu na pesa zenye anakupatia si pesa hata unaweza kula hata siku mbili.
Familia zao zimekana kuwa jamaa hao walihusika katika mapigano hayo na kwamba ni kisa cha mtego wa panya kuingia waliokuwemo na wasiokuwemo.
Mimi naweza sema naweza penda haki yake ipatikane, hata kama itaonekana na sitamuona tena.
Sasa wametoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha kuwa jamaa wao wanapata haki. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.